Mtazamaji wa chaneli yetu ya Utume TV, nikukaribisha katika tafakari hii fupi ambayo inaenda kwa kichwa kinasema sababu za Yesu kuuawa. Sababu hasa unaweza kusema sababu mbili za Yesu kuuawa. Hebu kabla tujatafakari tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, tunakukaribisha katika somo hili, utuongoze kwa jina la Yesu, amina. Sababu mbili tu ambazo zilisababisha mpaka Yesu auawe. Je, mtazamaji unazifahamu? Tamani nikukaribishe wakati huu tutafakari hizo sababu. Yawezekana hata wewe unazifanya mpaka sasa, kumbe hata wewe bado unamuua Yesu. Kama angekuwepo Yesu kipindi kile, basi ungeweza kumuua. Na hivyo tafakari yetu ni Yohana ile sura ya 5 na mstari wa 18. Nasema, basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimwita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu. Sababu ambazo zilisababisha mpaka Yesu akauawa, sababu ambazo zilisababisha wale makuhani, waandishi, Mafarisayo wakamuua Yesu. Sababu ya kwanza alivunja Sabato, na sababu ya pili alijiita kwamba yeye ni Mungu. Ukianza sababu ya kwanza hii ya Sabato, unapoangalia ile miaka 3.5 ya utume ambayo Yesu aliifanya hapa duniani, hii ilikuwa ni miaka ambayo alikuwa anakuja kurekebisha utunzaji wa Sabato vizuri, utunzaji ambao ulikuwa hasa wameshindwa kutunza vizuri Sabato, akaja kurekebisha vizuri. Lakini alipokuwa anarekebisha, alipokuwa anaponya wagonjwa, waandishi na Mafarisayo wakasema anaiharifu Sabato. Hivyo wakataka kumkamata na kuweza kumpiga mawe na kuweza kumuua kwamba ameweza kuharifu Sabato. Na hawakujua, kwa sababu Yesu mwenyewe alisema hivi, mimi ndiye Bwana wa Sabato. Na ukumbuke hili mtazamaji wangu, ni kwamba hii Sabato sio kwamba alivunja. Hili andiko ni kwa sababu wenyewe walidai hivyo kwamba ameivunja, lakini kwa uhalisia ni kwamba hakuivunja, bali alikuja kuweka vizuri. Maana Sabato ilikuwa na lengo kwamba iweze kutakasa mioyo ya watu, yaani siku ya Sabato iweze kutumika kuleta raha katika mioyo ya watu, iweze kutumika kwa ajili ya pumziko kamili, lakini wakaifanya ikawa mzigo. Hivyo Yesu ambaye ni Bwana wa Sabato akaja kurekebisha. Je, ndugu yangu, na wewe umeshindwa kutunza Sabato vizuri? Ni mpaka pengine kama Yesu angekuwepo hapa ungedhani kwamba anivunja Sabato. Lakini pia mtazamaji wangu, sababu ya pili ambayo ilisababisha Yesu kuuawa ni alijifanya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, yani alimuita Mungu baba yake. Unapoangalia vizuri maandiko hasa ya Injili na maisha ya Yesu, unaona Yesu alivyojitaja. Akajitaja mimi ndio nuru ya ulimwengu, akajitaja kwamba mimi ndio chakula kitokacho mbinguni. Hivyo hao waandishi Mafarisayo, Wayahudi wakajiuliza kwamba atakuwaje nuru? Hivyo wakaanza kumwandama, wakaanza kusema huyu anakufuru jina la Mungu, anamkufuru Mungu, hivyo sasa tuweze kumuondosha. Ngo nikwambie mtazamaji wangu na mfuatiliaji wangu, ngo nikwambie hata siku hizi wapo wengi sana ambao wamekuwa wakikana kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, wamekana kabisa uungu wa Yesu. Ngo nikwambie wewe, kama ungekuwepo kipindi kile, basi ungeshiriki kumuua mwana wa Mungu, kumuua Yesu. Lakini wakati huu nakuletea pendekezo ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na sio mwana wa Mungu tu. Yesu ni Mungu hakika, ni Mungu halisi, ni nafsi ya pili ya Mungu. Hebu mpokee Yesu leo kama Mungu, mpokee Yesu leo kama nafsi ya pili ya Mungu. Na hapo utakapompokea Yesu, ndipo ambapo Mungu atakuzidishia uwezo wake, ndipo ambapo utapokea wokovu wake. Hivyo mkubali kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, kama ni Mungu kamili. Lakini pia wakati huo ukitunza Sabato vizuri, Sabato ya siku ya saba, ukikumbuka kwamba ni pumziko takatifu, siku ya kustarehe, siku ambayo akili ilikuwa imefanya kazi kwa muda wa siku 6, siku hiyo inapumzika kabisa na hata viungo vinapumzika kabisa. Bwana aweze kubariki sana. Epuka hizo sababu mbili zisije zikafanya hata wewe ukaikosa mbingu, maana kipindi cha karne ya kwanza sababu hizi mbili zilisababisha wale wakaweza kumuua Yesu. Hebu tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, tunashukuru kwa kutuongoza katika kipindi hiki. Kanibariki, kambariki pia na mtazamaji wangu kwa jina la Yesu, amina.